Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Hilo lilikuwa likizungumzwa sana na watu wengi walikuwa wakilipinga siku hadi siku, na naweza nikasema kwamba kwa sasa kila mmoja tutakuwa tunaelewana kwamba nini kinazungumziwa kuhusiana na swala zima la penzi la mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na bibie Zari the Boss Lady. Awali wengi walisema kwamba ukimya wa mtu mzima Diamond Platnumz, kwa nini? Diamond Platnumz amekuwa pale ambapo anaachana tu na mtu ambaye alikuwa naye katika mahusiano, basi moja kwa moja humtambulisha mpenzi wake mwingine haraka iwezekanavyo. Lakini kwa sasa ilikuwa tofauti zaidi tokea alipoweza kuachana na mlimbwende Tanasha Donna ambaye ni mwanamke kutoka nchini Kenya. Amekaa kimya na mara kadhaa alikuwa akihojiwa na kusema kwamba yupo single, lakini hadi hapo ambapo imekuja kugundulika kwamba wawili hao Diamond Platnumz pamoja na bibie Zari the Boss Lady wamerudiana, lakini wengi walikuwa wakipinga na tukasema kwamba mmoja wanafamilia waliweza kulithibitisha hilo, lakini mmoja wa Mbeya ambao yupo karibu zaidi na familia hii ya mtu mzima Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Juma Lokole, na yeye pia alikuwa akizungumzia hilo, bila kumsahau mtu mzima Ali Stote ambaye amekuwa akizungumza mara kadhaa kwamba Diamond Platnumz ili aweze kuja kufanikiwa na aendelee kumaintain katika kiwango kile kile, basi ni lazima aweze kumrudia mke wake ambaye ni Zari the Boss Lady, na kila mmoja anatambua kabisa kwamba Diamond Platnumz pamoja na bibie Zari walikuwa ni watu ambao walikuwa wakifanya vitu vya maendeleo, na pia vile vile tunatambua kabisa kwamba Zari ni mwanamke ambaye tayari amekwisha enda kiumri kidogo, lakini pia vile vile mambo ambayo amekuwa akiyafanya ni mambo ya maendeleo zaidi, tofauti na wale walimbwende wote ambao wamekuwa nao Diamond Platnumz siku za hivi nyuma. Hawa wao wapo kiujana zaidi. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema kabla ya yote unaweza kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza pamoja, utakumejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu ndani ya wakati muafaka kabisa. Bwana, swala ni kubwa na hili swala kwa sasa naweza nikasema wambea wote wamefunga midomo, lakini pia vile vile mashabiki wa pande zote mbili, mashabiki wa mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia vile vile kwa upande wa bibie Zari the Boss Lady kwa sasa wanashangilia huku wengine wakipiga vigelegele kwa sababu ile kapu ambayo walikuwa wakipigania pia vile vile kuiombea siku zote ili iweze kurudi mjini, kwa sasa imeweza kurudi kama vile ambavyo walikuwa wameomba. Kiukweli naweza nikasema kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu kila kitu kinawezekana, kwa sababu watu walikuwa wakiombea sana, na mara kadhaa nimekuwa nikipata comments mbalimbali katika Matukio Online TV na kusema kwamba bwana Matukio, hii kapo kiukweli ilikuwa ikipendwa zaidi, pia vile vile mambo ambayo ilikuwa ikifanya ni mambo ya msingi. Leo hii tunaona kabisa kwamba mtu mzima Diamond Platnumz amekuwa na ushawishi mkubwa kabisa katika jamii. Kwa hivyo kwa nini watu wasiendelee kumuombea ili aweze kupata mke ambaye ni sahihi kwake? Lakini pia vile vile mashabiki wanatambua kwamba mtu gani alikuwa amefiti pale ambapo alikuwa na mtu mzima Diamond Platnumz, na hivyo wengi walikuwa wakisema bibie Zari the Boss Lady ndiye mwanamke pekee ambaye anakaa na kufiti kabisa pale ambapo anaweza akatulia na mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini ukiachana na hilo, mama yake mzazi na Simba, hapa namzungumzia Bi Sandra, na yeye pia alikuwa akizungumza na kusema kwamba hayupo tayari kuona kijana wake anakuwa na mahusiano na mtu ambaye kiukweli hajampenda, na hivyo pia vile vile anatambua kabisa kwamba mabinti ni wengi na wengi wanapenda mafanikio ambayo ameyafikia Simba kwa sasa, lakini hawajui nyuma ya mafanikio ya Simba nini kimetokea. Kwa hivyo basi mama Dangote alikuwa akitamani kabisa kuona kwamba kijana wake anakuwa na mwanamke ambaye kwa sasa anafikiria masuala ya maendeleo zaidi. Lakini pia vile vile naweza nikasema mjasiriamali bibie Zari the Boss Lady ambaye kwa sasa yupo nchini Afrika ya Kusini pamoja na familia yake, inaonekana ndiye mwanamke pekee ambaye anapendwa zaidi katika familia hii ya Diamond Platnumz. Lakini pia vile vile penzi la kweli halifi. Wawili hao ilionekana kabisa kwamba walikuwa wakipendana kwa dhati zaidi, na Diamond Platnumz ameendelea kumpa heshima mara kadhaa Zari na kusema kwamba ndiye mwanamke ambaye aliweza kumtoa katika upweke ambao alikuwa akipigwa maneno mengi zaidi. Na tunavyotambua kabisa kwamba mtu pale ambapo anakuwa ni mtu mkubwa kidogo, jina lake ni kubwa katika mitandao ya kijamii, mara kadhaa hawezi kukaukwa kwa sababu kila mmoja atakuwa anazungumza jambo ambalo analifahamu yeye. Na hivyo basi pale ambapo bibie Zari aliweza kumbariki kijana huyu aweze kupata watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan, ndipo ambapo Diamond Platnumz kiukweli mambo yalipungua, na wengi walikuwa wakiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz huenda akawa hana uwezo wa kuweza kupata watoto, lakini Zari alikuja kulikanusha hilo. Kwa hivyo mara kadhaa wamekuwa wakizungumza mambo mengi, lakini ukweli ni kwamba wawili hao kwa sasa wamerudiana na mambo ni moto katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hivyo basi pia vile vile watoto wa bibi Zari, hapa namzungumzia Tiffah sana sana, amekuwa akiendelea kuonesha upendo ule ule. Inawezekana Wengi wanasema kwamba huenda Tiffah anatumwa na mama yake, lakini sidhani, kwa sababu Tiffah kwa sasa ni binti ambaye ana akili na hivyo basi anaonesha kile kitu ambacho kinaendelea kwamba baba na mama kwa sasa mambo yao yapo shwari. Moja kwa moja mtoto lazima awe na furaha, lakini pia vile vile aendelee kufurahia kile ambacho baba yake anakifanya. Kiukweli ni jambo zuri, kila mmoja amelipokea vizuri kiupande wangu, lakini sijajua kiupande wako umelipokeaje. Drop comment yako kwa sehemu ya comment section kama na wewe umeifurahia couple hii kuweza kurudiana, lakini pia vile vile kwa embe bado huja subscribe, fanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na hapo utakuwa umetisha kinoma na mabaki nasi. Asante sana.